Tuwezesha sisi kupata matokeo katika nchi mbalimbali, na mpaka sasa Simba Sports ndio timu ambayo imepata ushindi mara nyingi zaidi katika mechi za ugenini. Tulipata ushindi Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets, tulipata ushindi Angola dhidi ya UD Songo, tulipata ushindi Eswatini dhidi ya hawa Mbabane Swallows, tumepata ushindi Zambia dhidi ya Power Dynamos, ilikuwa 2-2, lakini kwa aggregates kwa kuwa tulikuwa ugenini, maana yake Simba tulipata ushindi. Tulipata ushindi na Nigeria, Simba Sports hao. Tumepata ushindi Uganda dhidi ya
Vipers.
Vipers. Kwa hiyo Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kushinda mechi za ugenini Afrika hii, na hii haiji kwa bahati mbaya, inakuja kwa mazoea tuliyokuwa nayo, inakuja kwa ubora tuliokuwa nao. Na Simba tumetransform, tumeubadilisha mpira wa Afrika, tumebadilisha fikra za mpira wa Afrika ya kwamba unatakiwa kushinda kwako tu. Hata Al Ahly mwenyewe na ubora wake aliokuwa nao ya kutawala soka kwa miaka yote Afrika na kuwa klabu bora ya karne ya Afrika, bado hana uwezo ama hana uhakika wa kushinda ugenini. Mara nyingi akienda ugenini anakwenda kutafuta sare, akifungwa anafungwa bao moja, akishinda sana atashinda bao moja. Ni tofauti. Simba tumekuja kubadilisha huo mtazamo ya kwamba mpira wa miguu popote unaweza kushinda kama una timu bora, na ndio maana umeona tumeweza kwenda Eswatini, tungeweza kujiangusha angusha, kupoteza muda ili mradi dakika 90 ziishe tusubiri kuja kucheza mechi kamili Benjamin Mkapa. Lakini sisi tukasema hapa hapa nyumbani kwao twende tuwapelekee moto tupate mabao. Tutakaporejea Dar es Salaam tunakwenda kuongeza volume ya gesi, tunawapelekea moto mwingine tena, yani mpaka kieleweke.
Mpo Dar es Salaam sasa, wachambuzi hawa hapa wamezungumza mengi, wamechambua dakika 90 za kule, wamechambua mabadiliko ya kocha huyo, meneja mmempa na kadhalika, lakini kiukweli ameanza vizuri. Tumeiona Simba, tumemuona mnyama mwenyewe kweli kweli akinguruma. Ni kiasi gani ambacho mnaona sasa mnakwenda kutawala kwenye hatua ya nusu fainali ambayo ndio target yenu? Kwa sababu kwa namna ambavyo mmejipanga na mikakati yenu, ina maana yoyote aje.
Nusu fainali ni mapema sana kuiwaza hivi sasa. Bado tuna viunzi vitatu vya kuruka. Kiunzi cha kwanza ni kuingia robo fainali, kuingia hatua ya makundi. Ukitazama kwa jicho la kishabiki, kwa jicho la kawaida ni kama tayari Simba ameshaingia hatua ya makundi. Lakini sisi wenyewe viongozi, sisi wachezaji na benchi la ufundi tunasema bado hatujaingia hatua ya makundi. Tunatakiwa kuvuka kiunzi hizi na tuingie hatua ya makundi. Baada ya hapo tukiingia makundi tuna kiunzi kingine cha robo finali. Tukivuke hiko alafu tuvuke hatua yenyewe ya robo finali twende kwenye nusu finali. Kwa hiyo malengo yanabaki kuwa ni kufika nusu finali, lakini kwa sasa focus yetu kubwa ni kuvuka hii hatua ya mtoano na kuingia hatua ya makundi. Bado kuna mlima mrefu, kuna mlima mrefu kweli kweli. Hatuwezi tukapotezea kana kwamba tayari tumeimaliza kazi. Bado tuna kipengele kigumu kweli kweli na Nsingizini, na usifikiri Irene Nsingizini tutawawin kirahisi kama ilivyokuwa kwao pengine. Hivi sasa wameshatufahamu, wameshajua udhaifu wetu, wameshajua tunapitia wapi, wameshajua ubora wa mchezaji mmoja mmoja, manake wanakuja kudili na yale madhaifu yetu. Kwa mechi bado mbichi kweli kweli, na sisi tunaitolea macho kweli kweli.
Sawa.
Hivi Ahmed, wamepita makocha wengi ukiwa meneja wa habari na mawasiliano wa club. Amepita Pablo Franco Martino, amepita kina Zoran Maki, amepita kina Robertinho, kina Fadlu. Huyu kocha mpya katika maandalizi yake ya timu, kuna kitu gani ulikiona mazoezini ulipoenda siku ya kwanza sasa, Huyu wa tofauti kuliko makocha wengine.
Siwezi kuelezea sana sababu ni siri ya jando, lakini mwalimu tulivyomuona mara ya kwanza, sio mazoezini. Sisi tulimuona kwa mara ya kwanza mwalimu Pantev kwenye mechi yetu dhidi ya Gaborone United.
Dhidi ya Gaborone
Hata kabla ya Fadlu hajaondoka, lakini tayari tulishajua hii timu ina mwalimu mzuri, kwa sababu tuliangalia wa Gaborone, tuliangalia experience yao waliokuwa nao kwenye michuano ya kimataifa, tukapata majibu kwamba hii timu ina unajua kuna timu ukiiona inacheza unajua hii timu ina mwalimu mzuri, na kuna timu unaiona ikicheza unasema hii timu ina wachezaji wazuri.
na mwalimu.
Gaborone United walivyokuwa wanacheza kitimu, hakukuwa na individual performance siku katika mechi zile. Unaona kabisa wanacheza kimpangilio. Mwalimu akiamua kufanya hiki ndicho ambacho kinafanyika kwa wakati husika. Kwa hiyo tukasema hii timu inafundishwa na mwalimu mzuri kweli kweli. Kwa hiyo ilipotokea chansi ya Fadlu kuondoka, sisi option yetu ya kwanza ikawa ni Dimitar Pantev, kwa sababu tulishaona ubora wake anapokuwa kiwanjani, na alipokuja mazoezini tukajiridhisha zaidi kwamba tumefanya maamuzi sahihi ya kumchukua mwalimu Dimitar Pantev. Kwanza mazoezi yake ni ya tofauti kabisa, mazungumzo yake ni ya tofauti kabisa, maelekezo anayowapa maelekezo ni ya tofauti kabisa. Lakini kama haitoshi, namna anavyoishi na wachezaji ni tofauti kabisa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tu tukasema tumefanya maamuzi sahihi, tumefanya chaguo la maana kumleta Dimitar Pantev. Na ikaja ikadhihirika hiyo siku chache baadaye, baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Nsingizini, namna ambavyo timu imekuwa na mapinduzi makubwa ya kiuchezaji, namna ambavyo confidence ya mchezaji imeongezeka, namna ambavyo mwalimu anafanya vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki kwa wakati uliopita. Hapo tukasema sasa Simba yetu tumeipata. Lakini mwenyewe mwalimu ukimsikiliza unaona anakuambia bado hajaridhika. Maana yake kuna vitu anataka vitokee ndani ya Simba hii na bado havijatokea.
Simba kwa tangu 2017 bingwa wa Afrika, tutegemee hivi karibuni au bado ni safari ndefu?
Kwanza lazima uishi kwa malengo, hilo ni jambo la kwanza, na Mohamed Dewji ameweka hayo malengo kwamba malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Baada hapo unaanza kufanya kazi kuyaendea hayo malengo yako ili yaweze kukamilika. Tangu Mohamed Dewji ameweka hayo malengo, timu imekuwa ikipiga hatua mwaka hadi mwaka. Ukitoka 2018 mpaka hapa tulipofika hivi sasa, unaona kuna mabadiliko makubwa kweli kweli ya kiutendaji ya Simba Sports Club. Wakati anaweka hayo malengo ya kuwa namba 1 Afrika, kuchukua ubingwa Afrika, timu ilikuwa haijulikani iko nafasi ya ngapi. Hivi sasa baada ya miaka 8, timu iko nafasi ya 5 barani Afrika. Timu inawania tuzo ya timu bora barani Afrika. Hayo ni njia ya kuelekea kwenye malengo yetu. Haiwezi kuwa rahisi kufikia malengo ya kuwa namba 1 Afrika, kwa sababu tayari kuna watu wameshajiwekea mizizi hapo. Ushindani ni mgumu kweli kweli. Timu zinapata fedha kila siku, ubora unaongezeka na timu mpya zinaibuka zaidi. Ndo hao wakina Pyramids wanakuja watu wana invest, na mpira wa Afrika thamani yake umeongezeka sana. Kwa hiyo anatokea tajiri kutoka Saudi Arabia, tajiri kutoka Qatar, anakuja anamiliki timu ya Afrika. Kwa hiyo ushindani unaongezeka. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye kukamilisha Ndoto ya mwekezaji wetu kuwa club namba 1 Afrika haiwezi kuwa rahisi na haiwezi kuwa leo na kesho, kwa sababu vigingi ni virefu. Lakini sisi tukikaa na kujifanyia tathmini tangu tumeseti hiyo target mpaka hivi sasa, tunaona tunayo mafanikio makubwa kuelekea katika target yetu ambayo tumejiwekea. Mfano wa Pyramids, mfano wa Orlando hauwezi kuwa sawa na Simba Sports Club. Sisi tunaangalia project yetu na tukitathmini project yetu tunaona tuko sehemu salama salama kweli kweli. Cha kufanya ni kuendelea kufanya vitu bora ili tuweze kufikia hayo mafanikio. Na vitu bora maana yake ni kuendelea kustrengthen kikosi chetu, kuendelea kufanya usajili wa wachezaji bora ili tuweze kufikia kwenye hayo malengo yetu. Miaka mitatu, miaka minne mbele, miaka mitano mbele ndiko ambako Simba anaweza akafikia hayo malengo yake. Kwa sasa tumeshapiga hatua, tumeshafika mpaka fainali ya Afrika, tumeshakuwa na mwendelezo chanya wa kucheza hatua ya makundi, tumeshakuwa na mwendelezo chanya wa kucheza robo fainali. Sasa tuna move kutoka hapo kwenda nusu fainali. Inawezekana kwenye nusu fainali na kwenyewe tukawa na mkwamo hapo wa miaka mitatu, miaka minne. Tukikusanya uzoefu na ujasiri, tutahama hapo, tutakwenda kwenye fainali, tutapoteza fainali kadhaa hadi tutafikia malengo yetu ya kuchukua ubingwa wa Afrika na kuwa namba 1 barani Afrika. Lakini sio nyepesi hata kidogo. Huyo Orlando ambaye unamtaja naye amekuwa na panda shuka nyingi kweli kweli.
Panda shuka nyingi ya.
Anaweza mwaka unaokuja akapoteana, usimuone hata miaka miwili, miaka mitatu. Anaweza akafika nusu fainali, mwaka anaokuja asifike hata group stage. Kwa hiyo ni panda shuka. Lakini kwa Simba ukiangalia hatuna panda shuka kubwa namna hiyo. Robo fainali, robo fainali, tumepanda mpaka fainali, tunarudi group stage hivi sasa, tunatafuta nusu fainali. Kwa hiyo tupo kwenye mrengo sahihi wa kimafanikio.
Sawa.
Ukipata taarifa kama msemaji wa klabu alafu unamwona mchezaji wako ameapia kwenye nominees ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika wa msimu. Kwangu mimi Shomari, inawezekana na baadhi ya Watanzania ikawa sio story kuwa nominated kama mchezaji ambaye amefanya vizuri. Ana ethics gani mazoezini, kwa maana ya mienendo yake ambayo inamfanya Shomari aweze kuwa na hiyo longevity ya kukaa muda mrefu kwenye kiwango bora?
Shomari ni mchezaji professional na inawezekana akawa ni professional kuliko wachezaji wote wa Kitanzania. Shomari ni mchezaji ambaye anajituma, anajitunza na anajua kitu gani kinahitajika kwenye maisha yake. Shomari ni mchezaji ambaye akiambiwa kitu fulani kinasaidia, yeye hicho kitu anataka kukifanya mara mbili. Kama utamwambia Shomari ukilala masaa 6 unakuwa ni mchezaji bora, basi Shomari anaweza kulala masaa 12. Ukimwambia ukila ugali dagaa unapata nguvu, basi Shomari atakula hiyo ugali dagaa kila siku ili mradi apate hiyo nguvu. Chochote ambacho utamwambia Shomari ya kwamba hiki kitakusaidia wewe kuwa bora, hicho kitu atakifanya mara mbili yake ili aendelee kuwa bora. Na kuna wakati mwingine anatoa, yani kama kuna kitu wanapewa na klabu ili waendelee kuwa bora, kuna wakati Shomari anatoa fedha yake ili apate hicho kitu aendelee kuwa bora. Hiko ndicho ambacho kinamtofautisha Shomari Kapombe na wachezaji wengine wa Kitanzania na hata wa Afrika kwa ujumla. Ndio maana unaweza kumuona Shomari ameweza kudumu kwenye game kwa muda mrefu kweli kweli. Ndio maana unaweza kumuona Shomari anaweza akapata majeraha akakaa nje msimu mzima, lakini msimu atakaorejea anarejea kwa moto ule ule kama alikuwa akicheza huko huko akiwa majeruhi. Huyo ndio Shomari Kapombe. Na sisi kwetu nominated hii ya Shomari Kapombe ina maana kubwa sana kwake yeye mwenyewe na kwa Simba Sports. Kwenye nyakati ambazo watu wameanza kumkatia tamaa Shomari Kapombe, kelele ni nyingi bana, Shomari atafutiwe mbadala, Shomari kachoka, Shomari kazeeka, Shomari haya, Shomari haya,
Amezeeka.
Huwa mnazisikia?
Shomari haya. Wakati huo ndio Shomari anakuja anaibuka kuwa star, anakuwa ni mchezaji miongoni mwa wachezaji 10 bora barani Afrika.
Kwake inamrejeshia confidence, sababu angekuwa wamechagua watu wa Karume pale ungesema CTFF hawa wao wanamjua kamati ya mashindano, wanamjua sijui kamati ya tuzo. Ameenda kuchaguliwa na majitu huku yanaongea Kiarabu na Kifaransa tu. Wakasema weka Shomari Kapombe hapa. Lakini kwenye dunia ambayo tumeshazoea mchezaji bora ni yule ambaye anafunga na assist, anafanya vitu gani, lakini watu wamekwenda kumchukua Shomari Kapombe ambaye ni beki wa kulia, kazi yake ni kupanda na kushuka, lakini watu wamemvalu wakasema huyu ndiyo anastahili kuwania tuzo ya mchezaji bora.
Yeah.
Na sisi kwetu Simba Sports Club, sisi ni watu ambao tuko mbele ya muda. Sisi tayari tumeshamtangaza Shomari Kapombe kuwa ni mchezaji bora barani Afrika. Hatusubiri mpaka CAF watoe hiyo tuzo. Tayari Kapombe ameshinda tuzo hiyo na tunaanza kushangilia, na tarehe 26 tunakwenda kumpongeza kijana wetu.
Mmeshamaliza jukumu lenu. Sawa.
Kama ambavyo mmeshangilia kwa Ahoua. Ahoua si ndo MVP?
Muda mrefu sisi tushamaliza.
Kwamba
Ahoua.
Ahoua.
mmeshamtangaza tena kwamba
Muda mrefu
Kitambo tu.
MVP ni hawa.
mno ndio mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania msimu wa 2024-25.
Mbona hamsubiri Simba?
Muda mrefu mno. Hatuna huo muda. Maisha.
Umenikumbusha hapo.